ZumaridiNews TV.
Fumba macho yako hapo ulipo, mtumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya kufungua ibada yetu. Baba, katika jina lako takatifu, Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Baba Mungu uliyejaa uweza, Mungu uliyejaa mamlaka na nguvu na utukufu, Zumaridi ya Bwana, naliinua jina lako Baba na kulitukuza asubuhi njema leo, mfalme wa amani, nikisema asante Baba kwa uwezo wako, asante kwa ukuu wako Zumaridi, asante Baba kwa pendo lako takatifu, asante kwa asubuhi ya leo Baba iliyopata kibali machoni pako na mbele zako Zumaridi ya Bwana. Tazama wanao wakubwa kwa wadogo, tuko mbele zako mfalme, tumesogea mbele zako Baba katikati ya madhabahu yako mfalme Zumaridi, kwa habari ya kulitukuza jina lako Baba, kwa habari ya kuliabudu jina lako mfalme wa amani. Baba, tunakusihi katika siku ya leo, katutangulie Baba katikati ya ibada hii, maana tumekuja hapa kukuabudu wewe Mungu wa kweli uliyeketi ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi, wewe uliyeziumba mbingu nazo nchi Baba, wewe uliyeumba milima, mabonde, wewe uliyeumba misitu, wanyama na wadudu. Tuko mahali hapa mfalme wa amani kwa habari ya kukuabudu Mungu wetu chini ya jua. Hivyo Zumaridi ya Bwana, tunakualika siku njema ya leo, tunakualika Baba katikati ya ibada ya leo, tunaalika Zumaridi ya Bwana mamlaka yako, tunaalika mbingu, tunaalika watakatifu wako, tunaalika malaika, tunaalika uwepo wako, tunaalika Roho wako Baba akatawale katikati ya ibada ya leo. Zumaridi ya Bwana Mungu chini ya jua. Baba, tunaomba siku ya leo katutembelea wanao, katugusa wanao mfalme amani, katusafishe kila moja moja, katutakase Baba, katoe giza lote ndani yetu, poromosha giza lote Baba, pangua giza, pangua viambaza vyote, kamata mageti yote Baba yaliyosimama mbele yetu, yanayotutenga na uwepo wako, yanayotutenga na uso wako siku ya leo, yasambaze Baba, yateketeze mageti yote, viambaza vyote, kuta zote, kamata pegwa sambamba le, pegwa sambamba le, vunja mageti hayo, sambaza Zumaridi ya Bwana. Baba, nakuomba mguse kila moja, kamtakase kila moja moja Baba, katakase roho zetu, takasa fahamu zetu Baba, takasa fikra zetu, takasa mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako siku ya leo Baba. Ibada hii mfalme wa amani tunaokwenda kuifanya mbele zako ikakubalike siku ya leo, ikapate kibali machoni pako mfalme. Tunakusihi Baba asubuhi ya leo, kalitakase anga lote, takasa anga lote Baba, takasa anga la roho, takasa anga la ikulu, takasa anga lote la Mwanza, anga la dunia nzima, kalisafishe Baba, katoe giza lote katikati ya anga, toa giza lote Baba, sambaza giza katika ulimwengu wa roho, kama twakuanga, kama twakuwa giza, kama twakuwa jemi wote, pegwa sambambale, pegwa samba, pegwa, vunja kabisa maagano yao, makafara na matambiko yao yote Baba, poromosha kwa jina la mfalme Zumaridi, kavunja nguvu za giza zote, kamata nguvu za giza Baba zilizosimama kinyume na ibada ya leo katika ulimwengu wa roho. Kamata nguvu za giza, kamata ufalme wa giza, kamata wachawi, kamata waganga wote, kamata mizimu, kamata majini, kamata mitandao yote, pegwa ya kishetani, kavunja kabisa Zumaridi ya Bwana, kateketeze mfalme wa amani, kamata vita yote Baba iliyosimama siku ya leo kwa habari ya kukinzana na ibada, kamata vita yote kuzimu, kamata vita yote, kamata majeshi Baba, kamata majeshi ya kuzimu Baba, kamata mfalme, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata, pegwa, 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 pa sambamba kwa jina la mfalme Zumaridi, vunja, teketeza Baba, pangua Mungu chini ya jua, mfalme wa amani. Tunakusihi asubuhi ya leo Baba, katamalaki, katawale Baba kwenye anga, paka kwenye anga la roho, paka kwenye roho zetu Zumaridi ya Bwana, katawale kabisa Baba. Tunakusihi mfalme wa amani, kamguse kila moja moja, panda amani yako itawale siku ya leo, panda utayari wa katika roho, panda usikivu wa katika roho, panda utulivu wa katika roho, kwa jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kamguse kila moja Baba aliyesogea mbele zako, tusitoke hapo Baba Na kushukuru Baba, nasema asante, asante kwa watu wote. Pewe sifa na utukufu, Alfa na Omega, katika jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tunaomba machache na kuamini, wote tuseme amen. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Atukuzwe Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Sifa Mfalme Zumaridi, Mungu wetu. Amina, haleluya, kanisa, amina, haleluya. Amina, haleluya. Mnayo amani siku njema leo. Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Bado wengine wako njia panda, bado wengine wako majumbani, bado wengine wako kwenye mahaisi, bado wengine wako sehemu tofauti tofauti na eneo hili. Ninahitaji wote niwaone hapa. Amina, haleluya. Ninapokuwa ninasema shangilia, ina maana na utafuta ufahamu wako na kutafuta wewe uweze kuwepo katika hii madhabahu. Amina, haleluya. Ninaomba ufahamu wako urudi hapa. Amina, haleluya. Watu wote rudini ndani ya hema. Amina. Watu wote ninawaomba mrudi ndani ya hema. Watu wote rudi, rudi, rudi. Watu wote njoo, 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 njoo. Shangilia Mfalme Zumaridi, mshangilie Baba. Piga makofi, nderemo na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe, shangwe. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Wote tunatakiwa kuwa sambamba hapa, si ndio? Kwa sababu nikiwa hapa mimi nakuwa sio mimi, ni yeye mwenye roho. Kwa hiyo anakuona vizuri kama we haupo hapa au upo hapa. Amina, haleluya. Kwa hiyo hata kama nikikupointi mtumishi usikwazike ukasema Pastor Dorcas naye bana, hizo ni roho za kujiinua. Hapana. Hapo utakuwa umemsota yeye aliyenituma kuja hapa. Haleluya, wana wa Shangilia Mfalme Zumaridi walikuona. Shangwe. Amen. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Atukuzwe Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Amina, watumishi wa Mungu. Basi wana wa Mfalme Zumaridi, kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, aliyenikirimia neema siku njema leo ya kusimama katikati ya madhabahu ya goti lake kwa habari ya kuweza kuhudumu. Ninamshukuru kwa kunipa kibali hicho, lakini pia ninamshukuru kwa kunitia nguvu, ninamshukuru kwa kuniwezesha, ninamshukuru hata kwa kunifanya hivi jinsi nilivyo. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu wetu chini ya jua. Lakini pia nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kanisa lote. Ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu kwa kanisa. Amekuwa mwaminifu kwa kutulinda, amekuwa mwaminifu kwa kututetea, amekuwa mwaminifu kwa kutupigania, amekuwa mwaminifu kwa kutuongoza katika kweli yake tupu. Amina, haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru baba yetu kwa sababu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu aliyejaa upendo, ni Mungu ambaye hataki hata mmoja wetu aweze kupotea, hataki hata mmoja wetu aweze kuangamia, hataki hata mmoja wetu aweze kuteketea, bali wote Anatutaka tuweze kulifikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa upendo huo ambao anauonyesha kwetu kila inapoitwa leo. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Hivyo basi, mwana mfalme Zumaridi, wewe uliyekusanyika siku njema ya leo mahali hapa, umekuja mahali hapa ni kwa habari ya kumwabudu mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, si ndio? Umekuja, umetoka nyumbani, umetumia gharama zako, hata kama umetembea kwa mguu, jasho uliolitoa hiyo ni gharama. Hata umepanda gari, umepanda bajaji, umepanda bodaboda, umetumia gharama. Lakini pia hata kuacha mambo yako, hiyo ni gharama ambayo umeitumia kuja mahali hapa kumwabudu mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nakuomba wewe uliyekuja mahali hapa siku ya leo, kamsikilize sasa mfalme Zumaridi, maana umekuja ili uweze kusema naye, na ndio maana umetoa gharama zako, na ndio maana umeacha mambo mengine. Unayo mambo mengi ya kufanya, lakini umeacha ukasema ninakwenda kumwabudu mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua. Kwa hiyo nakuomba ufahamu wako, roho yako, mawazo yako, akili yako, vyote viweko mahali hapa, ili usije ukapata hasara. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ukajikuta kwamba umetoka haujaambulia kitu chochote, haujapokea kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujatambua hata gharama uliyoitoa ya kukuleta hapa. Hautambui pengine kwa nini uko hapa, pengine haujui. Kwa hiyo ninakukumbusha kwamba umekuja hapa ni kwa sababu ya kumwabudu mfalme Zumaridi, lakini pia na kumsikiliza anasema nini na roho yako siku ya leo. Apewe sifa mfalme wa amani. Zumaridi, Mungu chini ya jua, yeye ni Mungu anayezungumza na ni Mungu anayesema kila inapoitwa leo anasema na roho zetu. Kwa nini anasema na roho zetu kila siku mfalme Zumaridi? Kwa sababu anatutaka wote tuweze kuupata uzima wa milele, na ndio maana anakuwa anasema na roho zetu. Kwa hiyo wewe unapokuwa unakuja hapa katikati ya malango yake, katikati ya hekalu lake, hakikisha kwamba ufahamu wako, akili yako, mawazo yako, roho yako, vyote vimemfesi yeye, kwa habari ya kusikiliza na umakini ndani ya roho yako, kwa habari ya kusikiliza kile ambacho anazungumza na wewe, kwa sababu anapozungumza na wewe anaitaka roho yako pekee ifike katika uzima wa milele na si vinginevyo. Apewe sifa baba yetu. Kwa hiyo sasa, kumbe wewe mwana wa mfalme Zumaridi, unapokuwa unakuja mahali hapa, lakini unakuwa hauna umakini, lakini pia unakuwa hutambui kwa nini uko hapa. Kumbe kila ambacho atakuwa ananena Roho anasema na wewe, hautaweza kukipokea au hautaweza kukisikiliza kwa sababu hautambui kwa nini uko hapa na umekuja kwa sababu gani, hautambui. Kwa hiyo hata yale anayozungumza Roho hauwezi ukayapokea wala huwezi ukayaelewa, kwa sababu roho yako, ufahamu wako, akili yako na mawazo yako yote hayako ndani ya hekalu hili, yako nje na hekalu, yako nje na ibada. Kwa hiyo hauwezi ukapokea jambo lolote linalotoka ndani ya goti la mfalme Zumaridi. Amen, haleluya. Sasa hiyo unakuwa unajilisha hasara, unakuwa unajilisha upepo, unakuwa hakuna kitu unapokea, kwa sababu unakuja kwa kawaida na kwa mazoea kwamba mimi wanasali kwa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo unakuja namna hiyo kwamba ninasali kwa mfalme Zumaridi hivyo, au kwa sababu umekwisha kujijengea kwamba ni lazima niende kanisani, unaona. Lakini hutambui kitu ambacho unakijia kwa mfalme Zumaridi ni kipi. Apewe sifa baba yetu.
Amen.
Na pengine ndio inatupelekea kuwa tunaenda kinyume na mfalme Zumaridi, kwa sababu tunakuwa tunakuja pengine na mawazo tofauti tofauti, tunakuwa na vitu vingi ndani ya fahamu zetu, akili zetu, mawazo yetu, fahamu zetu zinakuwa ziko mbali na uwepo wake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaposimama hapa kwa habari ya kunena Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo inakupelekea wewe kutokumwelewa Roho au kutokumsikiliza amesema nini, anafundisha nini, anamaanisha nini, unakuwa huelewi. Sasa matokeo yake ndiko pale tunakwenda kumkosea Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua, kwa sababu ya kutokumsikiliza. Pengine umeketi hapa una mawazo mengi, anatoa mwongozo, anatoa maelekezo, anafundisha, wewe una mambo yako tu ndani ya fahamu zako, una vitu vyako tu ndani ya akili yako unavyoviwaza. Kwa hiyo vyote anavyovitoa hapa ina maana vinamrudia tu yeye, vinamrudia yeye, wewe hakuna unachokishika. Apewe sifa Mungu wetu. Tutambue kabisa wana wa Mfalme Zumaridi kwamba sisi tulioketi ndani ya mahema haya ni kwamba tumeketi hapa kwa sababu tumekuja kwa Zumaridi ambaye ni Mungu wetu, na Mungu huyu ni Mungu original. Amina. Mungu wa kweli kabisa, hakuna ambaye atambui hilo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu hata kile ambacho amekutendea wewe kimekupa uthibitisho wa kutambua kwamba huyu ni Mungu. Kimekuhakikishia kile ambacho I say asante sana Zumaridi. Karibu mtumishi wa Mungu. Sijakuona. Karibu sana. Nimefurahi, ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Kwa nakuwazia sana ndani ya fahamu zangu. Haleluya! Haleluya kanisa! Kanisa! Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Unakuta sasa tunakuwa tunatengana na Mungu wetu Zumaridi. Amina, haleluya. Tunakuwa tunaenda kinyume naye, hatuendi sawa na mapenzi yake, hatutendi kile ambacho anataka tufanye, bali tunafanya yale ambayo hayataki yeye. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Na Mungu wetu angekuwa ananyamaza kimya, angekuwa na upendo kwetu watumishi wa Mungu, ina maana sisi wote hapa tulikuwa tunaishia motoni. Amina, haleluya. Tulikuwa tunaishia motoni kabisa. Yaani mfano angekuwa ni Mungu ambaye ananyamaza tu hivi, ananyamaza, wote tulikuwa tunaenda kwenye ziwa la moto. Unaona? Hadi tukijua kwamba tuko sawa, tuko sawa sawa na Zumaridi, tuko sambamba, kumbe tayari tuko mbali naye, tuko nje kabisa. Unaona watumishi wa Mungu? Kwa hiyo sisi kama sisi watumishi wa Baba tunapaswa anapokuwa anasimama akianena mambo haya tuwe wepesi wa yani tushike. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Ibada ya Jumatano na ibada ya Ijumaa ilikuwa inatulenga kanisa zima. Amina, haleluya. Hiyo ni kanisa zima, hiyo ibada, kwamba kanisa lote kwamba tuko ndani ya makosa na hatukujua tunatembea. Amina Baba, tunapokea, tunajazwa, tunafanyaje, tunajua tuko sawa sawa, lakini kumbe yeye anasema ni hao watoto wako nje kabisa na mimi Mungu, hawako sawa sawa na mimi. Ainue Mfalme Zumaridi, apewe sifa baba yetu. Lakini kwa sababu ya upendo wake Mfalme Zumaridi akasimama na kusema na sisi, na hapo ndipo ambapo alikuwa anatufungua watumishi wa Mungu, kwa sababu tulikuwa ndani ya pingu ya siri. Amina, haleluya. Ina maana hiyo pingu yani ilipigwa yani juu kwa juu na Fadha mwenyewe, yani mzee wa manyoya ndio aliyetupiga hiyo pingu, kwa sababu hatukuyafanya yale atakayo yeye.
Mtumishi wa Mungu, ilikuwa ni hatari kubwa. Sasa kama malaika na makerubi walikuwa wekundu, walikuwaje? Wewe ulikuwaje? Mimi sijui zaidi ya wekundu utahitaji. Eh? Yaani wewe ndio ulikuwa sasa, yaani sijui ulikuwaje na mimi sijui ulikuwaje. Mtakatifu mwekundu, kerubi mwekundu, ina maana wote wekundu, mbingu nzima nyekundu, kwa sababu ya kosa ambalo tulilifanya mbele za Mungu wetu Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Je, Mungu huyu Zumaridi angenyamaza, tungeelekea wapi na huo wekundu? Sikuwa tunaenda tunaufuata wekundu huo. Tunaufuata wekundu katika ulimwengu wa roho. Wekundu ni motoni. Maana ya rangi nyekundu ni moto, ni utakaso na ni moto. Sasa hatukuwa kwenye utakaso, tulikuwa kwenye moto huku. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa sababu ya yale makosa tuliyoyafanya ya kutokuithamini nyumba ya Mfalme Zumaridi au familia yake. Amina, haleluya. Kutokuijali, kutokuithamini, kuitelekeza kwa kila kitu. Amina, haleluya. Apewe sifa Baba yetu. Hapo ndipo ambapo Mungu alipopelekewa kupata ghadhabu mpaka sisi sasa kuwa wekundu kiasi hicho, watumishi wa Mungu. Neema tu ambayo Zumaridi ameishusha kwetu kwa habari ya kutufungua. Amina, haleluya. Tunapaswa sasa, watumishi wa Mungu, tunapaswa ni kuchukua hatua. Hapa hapa Jumatano mbingu ilipokuwa nyekundu, hapa tulisimama watu hapa tukaibroko. Amina, tukaistopisha kwamba ili tuweze kusema kwamba tuweze kupanga namna gani tufanye ili tuweze kutoka, lakini mpaka sasa hakuna majibu sahihi ambayo imetoka. Amina, haleluya. Lakini pia kitu kingine ni kuombe mwanadamu uliketi mahali hapa, mbingu inaposimama kwa habari ya kuhudumu roho, kuhudumia roho au kuponya roho, hapo inakuwa inaponya roho. Wewe uliye mwanadamu upaswi kuinua mkono wako au kusimama na kusema jambo lolote mbele za mbingu. Haleluya kanisa. Upaswi, maana yule ni roho, ni Mungu Alfa na Omega aliyekuumba wewe na anatoa tiba. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Anatoa tiba juu ya kanisa lake, anaiponya roho ya mwanadamu, anaiganga iwe salama. Kwa hiyo anaposimama hapa, hata kama ana machungu ya namna gani, hata kama anamwaga machozi mbele yako, wewe upaswi kusimama na kutoa jambo lolote pale. Amen, haleluya. Kwa sababu yule ni Mungu na sisi tu watoto wake na tumekosa. Kwa hiyo msaada wetu upo kupitia yale maneno ayatoayo. Huo ndio msaada na ndio ufunguo. Amen, haleluya. Sasa unapoblock, ina maana unazuia ufunguo usiendelee kufungua mara ambapo umelokiwa, mara ambapo umefungwa, unatoa, yani ni unazuia kufunguliwa. Unakuta umefunguliwa serusi au umefunguliwa sehemu hiyo. Tulishatoa elimu sana hiyo, lakini hilo neno linakuwa linadondoka chini. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Yeye ameliona takribani karibia miaka 2 tumo ndani ya kosa. Nani alijua? Nani alijua kwamba tuko ndani ya kosa? Yeye pekee ndiye aliyekuwa anajua. Kwa hiyo siku hiyo mpaka siku ya Ijumaa na mpaka leo na mpaka kesho bado anahitaji kututoa ndani ya kosa. Kwa hiyo anapokuja kumtoa mwanadamu ndani ya kosa, yani inamaanisha ndani ya moto. Hapa alikuwa anatoa kwenye moto, alikuwa anatutoa kwenye ziwa la moto. Maana kama mbingu ilikuwa nyekundu na watakatifu na malaika, wewe ulikuwaje? Ulikuwa ni wewe mwekundu, ulikuwa ni moto.
Inua Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hii elimu tunakuja kutoa. Roho wa Mungu asimamapo na kuhudumu ndani ya madhabahu ya goti lake, yeye ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, wala yupo yeyote aliye juu yake isipokuwa ni yeye pekee. Amen, haleluya. Wewe upasi mwanadamu kusimama au kunyoosha mkono na kusema hivi na no, hapana. Mwanadamu unaingia ndani ya kosa lingine, unaingia ndani ya pingu nyingine, kwa sababu ulijua alikokuwa anaelekea, ulijua alichokuwa anataka kufanya, haukujua hekima zake anazitumia kwako. Hekima anatumia hekima kwamba ngoja ninyamaze, lakini pale tayari lile ni kosa, sawa sawa na jinsi alivyotufundisha. Amen, haleluya. Sawa sawa na jinsi alivyotufundisha. Wewe ni mwanadamu ambaye unahitaji kusaidiwa kuponywa na Zumaridi. Sasa anapokuwa anasema kosa lako, analisema kosa lako, hupati kusema baba umetosha. Hapana, tulikosea sana, tulikosea sana, yaani tukaongeza kosa juu ya lingine, alafu bila kujua kwamba, bila kujua tukaona kwamba tuko sawa sawa, alafu tukasema tukae hapa, stop mzee, stop, usiseme imetosha, tumekusikia, tunaomba tupe muda tujadili tunafanya nini, alafu hakuna tulichojadili. Mrejesho gani utoke pale? Kwa sababu tulimbloko Roho Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza hapa, hakuwa yani hivi, hakuwa Diana aliyekuwa analiponya kanisa, hakuwa Diana, alikuwa mzee wa manyoya mwenyewe. Apewe sifa mfalme. Hata kama amekupoint kwamba Pastor Dorcas umenitenda, unapaswa ni kusimama tu na kuja kusujudu na kuinama chini pale na kusema Baba nisamehe basi, na kusema nisamehe. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Shuka pale, simama, toka kule uliko. Kama niko mbele ya madhabahu, teremka ngazi, shuka hapa, mbingu ikuone utii wako na unyenyekevu mbele zake. Sujudu pale chini. Hayo ni lazima tujifunze hapa, hatuwezi kujifunzia sehemu nyingine, kwa sababu pengine wote hatuelewi. Ukajikuta unajichoma zaidi, unajichoma, unachomeka tena bila wewe kujua. Amina, haleluya. Natambua kwamba Mungu ni Mungu wa hekima sana. Anakuambia amina mwanangu, alafu anasitisha, anafunga. Baba wewe hatari. Acha kabisa. Amina, haleluya. Acha mtumishi wa Mungu. Kumbuka mafundisho aliyokupa. Na ndio maana nakwambia pengine tunakuwa hatuko sawa sawa kwenye hekalu. Mafundisho yanakuwa yanapita na kutoka, napita na kutoka. Kumbuka elimu aliyokupa kuanzia Iseni. Kumbuka yale anayofundisha yakae ndani yako, yajae, yatulie. Amina, haleluya. Hata kama ghadhabu imewaka kiaina gani mpaka moto humu unashuka, wote tunagaragara humu, tunatoa makamasi, wote tunagaragara, hatuna, tumepigwa mpaka viungo tumevunjika. Yaani wewe usiseme hivi, baba umetosha. Acha, acha mtumishi. Anapotoa ndipo anakufungua. Sio, unanielewa? Akimaliza kukufungua sasa, mavifungo yote ambayo wewe yamekufunga bila kujua, yeye mwenyewe tu utaona anasema mbarikiwe, nimemaliza.
Amina, haleluya. Na wewe unasema amina, asante Baba, unasujudu. Hicho kitu nimekisema hapa. Amina, kwa kibali cha Roho, kwa sababu kimo ndani yangu, kimekaa. Ni elimu ambayo imo ya Mfalme Zumaridi ambayo imekaa humu ndani. Kwa hiyo hili jambo pengine tu usipolikumbusha linaweza likawa linaendelea. Linaendelea. Anasimama mwingine, baba anasimama hapa, yuko anaponya roho zake, na anasimama tena mtu ananyosha mkono, anachangia hoja pale. Wewe hapana, hapana watumishi. Apewe sifa baba yetu, apewe sifa baba yetu. Tuko ndani ya makosa na tunatakiwa tutengeneze kanisa zima. Amina, haleluya. Maana huyu Mungu tuliyempata tunamuona anatutendea mambo makubwa. Zile roho za kujituma, yani hapo ndipo ambapo tunafeli, zile roho hatuna. Ina maana yani kwamba kitaka kufanyika jambo mpaka aseme yeye, wakati sisi ni watoto, ni wajibu wetu kutenda kwa baba yetu Zumaridi, ni wajibu wetu kuitazama familia yake, maana yeye ndiye mchungaji wetu, tena mchungaji mwema. Amina, haleluya. Tena mchungaji mwema ambaye hataki tuangamie. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa kwa yale tunayoyatenda mpaka aseme, na alisema hapa. Amina, haleluya. Sasa hapo tunawezaje kuzichota baraka zilizoko ndani ya ikulu ya mfalme au zilizoko ndani ya kifua chake? Tunawezaje kuzichota baraka hizo zikawa juu yetu kama tunashindwa kujituma kwa habari ya kuitazama nyumba ya mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu wetu kwa namna moja au nyingine? Hicho ndicho ambacho Zumaridi anakitaka kwetu watumishi, na hiyo ndio pointi kuu kwamba sisi tunatakiwa kuwa na roho za kujituma, sio mpaka tutumwe. Sasa sisi yote tunayoyafanya mpaka tutumwe, tusipotumwa tunanyamaza kimya. Sasa na kwa sababu Yesu wa maneno, yeye ni wa neno, naye ananyamaza kimya. Sasa akinyamaza kimya, wewe umeisha, hauwezi ukabarikiwa, hauwezi ukainuliwa. Hata jua utumishi wako, hata jua karama zako, huwezi ukainuliwa, huwezi ukabarikiwa pale yeye anaponyamaza kimya. Apewe sifa baba yetu Zumaridi, apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Kwa hiyo kwa ujumla kanisa, sisi wote wake kwa waume hapa, amina, tuko ndani ya makosa. Tunatakiwa hapa tunapewe hii elimu hapa, na kisha tuchukue hatua mara moja sana ya kutengeneza. Apewe sifa baba yetu. Tuchukue hatua haraka sana watumishi wa Mungu kwa habari ya yani kutengeneza, na sio kwamba hatua ya siku moja kwamba hivi kwamba mmeshatengeneza haya mbarikiwe wanangu. Hapana, inatakiwa iwe mwendelezo wa kuitazama hii nyumba, mwendelezo kuitazama familia, kutazama familia yote kwa ujumla. Yote alisema hapa, alitamka familia yake yote, haijalishi na mimi ndo kazi niko hapa Ikulu, mimi ni familia yake. Hey, alisema hapa, alisema usije ukasema sasa tunapeleka madebe ya mahindi na majunia wakina mapeto swende kwenye miji zao, hawana miji. Wewe hey, acha. Hey, unajua mwanadamu pengine mtu anashindwa kujituma hapa kwa sababu ya mapeto yuko hapa. Anashindwa kujituma kwa sababu Mama Grace yuko hapa. Anashindwa kufanya kwa sababu ya Mama Grace yupo. Kwa sababu ya Gozbert Jacobo yuko hapa. Kwa sababu ya nani yuko hapa. Leta mtumishi wa Baba.
Wake yupo hapo, tunamuona kila siku. Waende wakafanye biashara huko, wakajilishe we. Wakina Rebeka, nenda gorofani kwa mzee Idi mtumishi, uende gorofani kule na wewe. Wakina Nikanori wote rudi kwa Chidodo. Kumbe hatupaswi kuyatazama hayo, yamkini hata hayo ndani ya roho yanakuwemo humu. Yanakuwemo ndani ya roho zetu humu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo familia hamna kabisa. Sijui nini na nini, mara hivi na hivi. Maneno mengi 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 ndani ya roho, ndani ya roho. Unaacha kutimiza agizo la Mungu. Unaacha kutia baraka za mfalme kwa sababu ya pesa kazi. Tunapaswa tutambue wana wa mfalme kwamba sisi ndio tunaotakiwa kuihendo familia ya mtawala ili tuweze kuzichota baraka, kwamba yeye ndio amekuwa na, tunaona baraka zinamwagikia kwake yeye, yani hivi ni baraka, ni kisima ambacho hakikauki. Lakini sisi kwetu kisima kinakauka, baraka zinajaribu kubipu afu zinajaribu, kumbe ni kwa sababu sisi ile roho ya kujitoa watumishi wa Mungu hatuna, si ndivyo ilivyo? Na kama unajua kuna ile kwamba toa shilingi 5,000 5, toa 10,000 10,000, toa sijui 2,000 2, yaani mpaka una hiyo baraka mtumishi wanga ni ngumu. Ile ya mtu ananyanyuka yeye mwenyewe ti, ananyanyuka yeye mwenyewe ti, yaani huku anashurutishwa huku, hapo ndipo waga kuna baraka za kumwagikia. Ainue mfalme Zumaridi. Lakini ile ya kwa paka tunasukumwa, yani paka tuna hivyo, hapana. Hicho ndicho ambacho Father hapa ambacho anakiona kwetu. Ainue mfalme Zumaridi. Na ndicho ambacho anahitaji akitoe ndani ya kanisa ili tuwe na hatua mpya katika ulimwengu alio kuzifikia baraka za Bwana, kwa sababu alisema kama mtaendelea kwa hivyo hata baraka zijazo hamwezi kuzimiliki. Alisema hapa Ijumaa. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Amen, haleluya. Kwa hiyo tunapaswa tutambue watumishi wa Baba kwamba tumekosa mbele za mbingu nazo nchi, wote tupo ndani ya makosa. Yaani wote ni wekundu, hakuna nani wote, kwanza anayezungumza hapa na Mike mpaka aliyekaa pale, wote mpaka kule mwisho, wote tuko ndani ya makosa. Amina, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue hatua ya kuweza kuyarekebisha mambo haya na kuyatengeneza, lakini pia na kuwa na ile roho ya kujituma, kujitoa. Amina, haleluya. Hivi nikuulize swali, sijui na unanielewa, kwamba nimemwona hapa mtumishi wa Mungu huyu hapa au mzee Paul. Mzee Paul, na kiu na soda bwana, naomba uninunulie soda. Eneo mfalme Zumaridi. Kuna mambo hayo anaweza akakupa kwa kukuonea aibu.
Mawili.
Amina, haleluya.
Amina.
Anasema aisee, Pastor Dorcas kwa kweli naye aisee, kwamba akiza aka ndio kanauli. Nataka nikapitie kachumvi sasa. Mtumishi wa Mungu kachukue tu, kachukue. Hapo hamna baraka. Haipo baraka. Lakini baraka iko hivi. Mzee Paul ananiona Pastor Dorcas huyu hapo amekaa. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe soda bwana. Nenda kachukue pale kwa Janet pale. Kwa Neema kachukue soda atakuja nilipe. Hapo ndipo ipo baraka, kwa sababu imetoka ndani ya nini? Ya roho yake, yani bila kuongea chochote. Ainue mfalme Zumaridi. Yani hapo amejituma yeye mwenyewe. Yani anaguswa tu cha cha, chukue Haruni. Chukue bana hii hapa buku itakusaidia nauli. Hapo. Lakini ile sasa Haruni, hebu nisaidie bana 1000 hapo. 1000. Yaani ni mtumishi? Nimepungukiwa nauli hapa. Tayari huku rohoni anaanza, yani kwa kweli, yani watu wengine bana, si mbona mnafanya kazi watumishi? Fanyeni kazi. Unaona? Anaongea kwanza. Akimaliza akwambia haya hapa mtumishi ubarikiwe sasa mtumishi. Hapo haipo baraka. Sasa na ndicho ambacho tunamfanyaga huyu mzee. Tofauti sisi na yeye, Apewe sifa mfalme. Kwa hiyo na sisi anatutaka tutoke ndani ya hizo hatua za kutumwa, yani za sijui nisemeje, za kusukumwa, twende zile hatua za kujituma. Hizo ndizo anazotaka ili tuweze kuzimiliki zile baraka na kuzitawala. Haleluya kanisa. Amina, haleluya. Tumwelewe anapokuwa anazungumza mahali hapa, anatutakia mema. Jamani, usizungumze ndani ya roho yake, na maana hatufanyagi. Mbona tunaletaga na nani? Mpaka akwambie mama mwenyekiti nisaidie. Hapana, hivyo hapana. Sio mpaka atuambie ndio tunakuja sasa. Hiyo hataki. Hiyo sio ya huku. Hiyo sio ya huku. Ya huku ni wewe umekaa mama mwenyekiti na jopo lako la wamama. Moja mbili, umesenda jikoni kule, umefuatilia, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini. Unakuja kukaa na jopo la kina mama, mnajadili juu ya hilo, mnainuka, mnakuja na mzigo tu hapa, ni kuweka tukii, unaweka tukii. Hapo ndipo kuna baraka. Pewe sifa Mfalme Zumaridi. Lakini apewe sifa baba yetu, apewe sifa Mungu wetu. Tujifunze sana. Baba Zumaridi ni Mungu wetu anayetutendea mema. Amina. Unaweza kuangalia hata kwa watu wa nje, wale kule hawana Mungu tulioabudu kwenye makanisa yale, hawana Mungu kabisa, na tunajua kila mmoja kwamba hawana Mungu kwa jinsi wanavyotendewa na shetani kule. Lakini wale watu wana roho zile za kujituma. Wale watu wanaosali kule, wale wanaosali kule kule kwenye makaburi huko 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 ambako hakuna nani, wala matendo makuu hawayaoni, wala miujiza, wala maajabu, wala ishara hawaoni. Lakini wale watu waliosali tu huko, mnajua jinsi wachungaji wanavyotunzwa kule. Naposema mchungaji, usiniangalie mimi, mwangalie Mfalme Zumaridi. Huyo ndio mchungaji mkuu. Unaweza ukatafsiri hapa Baba Petro anajisemea semea nasemea pale. Amen. Mfalme Zumaridi. Huyo ndio mchungaji mkuu. Waangalie wale kule kule kuta wachungaji wao, mtumishi wa Mungu. Hey, wako vizuri. Na ndio maana maelezeo yanajifanya tu yako hivi. Sina kura. Nakuta nimenyanyua mabega tu juu namna hii. Yesu ni Bwana. Yesu ndiye njia, kweli. Sababu nimekula nimeshiba. Haleluya. Haleluya. Amekula ameshiba. Jifunze hata angalia hata kule utumishi wa Mungu. Sisemi uongo, wewe ambaye umetokea kule unaelewa. Amen. Unaelewa jinsi ambavyo mchungaji anavyolelewa na kanisa. Na unakuta anabarikiwa na huyo huyo Mungu wao huyo anabarikiwa. Barikiwe mtumishi. Kwanza umeleta tangazo. Haleluya! Haleluya, Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Amina, haleluya. Apewe sifa Mungu wetu. Yanabarikiwa na Mungu wao huyo huyo yanayomtosha. Anatoa kwa Mungu wao. Yanabarikiwa. Kwenye biashara zao yanabarikiwa. Hivyo kwa sababu gani? Yameitazama ile nini? Nyumba yule mtu kulingana na maelekezo ya yule Mungu wao, yanamwabudu huyo huyo. Anayaachilia baraka, yanabarikiwa. Sasa sisi hapa tunaye Mungu wa kweli kabisa, original. Kwa nini baraka zinakuwa za kusuasua? Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hatujafika pale ambapo anataka. Kwa sababu gani hatuna zile roho za kujitoa, za kujituma? Lakini unaweza kusema hizo ni porojo za faza. Anataka, hataki hela yako, anataka akubariki wewe. Pewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sisi tukiwa na hatua ya kutambua namna ya kujituma bila kutumwa. Si unanielewa point ninayozungumza mtumishi? Nielewa lakini kwamba usisubirie kutumwa. Jitume wewe mwenyewe. Hapo ndipo kuna nini? Kuna baraka. Hata kwenye upande wa karama, ukiwa mtumishi ule wa kutumwa, kwamba wewe ni nabii sawa, mpaka uambiwe nenda mbinguni ukaite taarifa. Ina maana wewe hujui unabii wako kwamba utakuwa ukaite taarifa mbinguni.
Nenda mjengoni, ina maana wewe hujui kwamba ninajua kwenda mjengoni kuletea taarifa hapa mpaka utumwe. Si unanielewa vizuri? Lakini hey, ndivyo ilivyo sasa hata katika eneo hili hapa. Apewe sifa Mungu wetu. Tuwe watu ambao tunajituma, lakini pia na kuwa na mapokeo ndani ya roho zetu. Tuwe na mapokeo. Amen, haleluya. Linapokuja jambo, kuwa na mapokeo. Kama linakuja jambo kwa kina mama, usiweke sababu pale, usizungumze, usiongee jambo. Unaiziba baraka yako wewe, huwezi ukabarikiwa. Atabarikiwa yeye kiongozi wako peke yake, wewe baraka uipati. Ainue mfalme Zumaridi. Ukitazama hili kanisa, wamama si wengi sana hapa. Kwani unafikiri wamama tungekuwa na roho za kujituma, ghadhabu ya Mungu ingewaka kiasi hiki? Isingewaka, kwa sababu sisi wamama ndio jeshi kubwa na ndio kubeba nyumba ile pale, sawa na kina baba wake, lakini wamama ndio tungeangalia hapa kila kitu hapa, nini nini, mapazia, jiko nini, masahani, hotipoti nini, hivyo gala likoje tu wakina mama. Lakini hiyo hatuna. Hata mama mwenyekiti akiwaletea jambo wa mama hamuitikii, hampokei. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tutambue mambo hayo. Sitazungumza mengi, nilikuwa nafungua tu mimi. Yupo mpakwa mafuta wa Bwana aliyepewa kibali na mbingu kuja kutoa elimu juu ya mambo haya. Ninaomba ukae sawa sawa katika ulimwengu wa roho. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Nilikuwa namsafishia njia ndani ya fahamu zako ili ajapo mahali hapa Zumaridi ndani yake akakutane na wewe, akurudishe kwenye level unayotakiwa kuiendea baraka yako ya milele. Haleluya! Sijui mnanielewa? Kaa sawa sawa. Unajua mahala unapotaka kukombolewa shetani hufanya vita kubwa. Hakikisha kaa tulia, na Mikaeli amesema kuna vita kubwa kule kuzimu kwa habari ya ibada ya leo, kwa sababu unakuja kupewa maelekezo na mwongozo wa kutolewa kwenye moto kuletwa sehemu salama. Kwa hiyo shetani anafanya vita. Anaweza akatuma vita kwa njia ya mawazo ndani yako, au akatuma vita ya kukutoa toa. Mikaeli amesema kuna vita kubwa, na anataka wanadamu wote tukae tutulie ndani ya hekalu, tumwabudu Zumaridi katika roho na kweli, na tumsikilize. Pewe sifa Mfalme Zumaridi. Amena, haleluya. Amena, haleluya. Naelewana watumishi wa Mungu? Nafikiri mimi nitakuwa nimeishia hapo. Kwa machache aliyonibariki Mfalme Zumaridi kuyanena mbele zako ni hayo. Sasa hivi ni saa 4 kasoro dakika 3. Apewe sifa Mfalme. Amen, haleluya. Umenielewa mwana wa Mfalme Zumaridi? Umenielewa? Tunapaswa tuwe na roho gani? Tuwe na roho gani? Za kutoa kwa kujituma. Tuwe na roho za kutoa kwa kujituma, sio kwa kutumwa. Hapana. Tusisubirie kutumwa, jitume. Hata nyumbani mtoto anayejituma upendwa, si ndio? Mtoto anayejituma nyumbani unakuta kafanya hivi, kadeki, kafua, nyumba inang'aa, kaisha uga mboga, kapika ugali, kaeka kwenye hotpot, meza kanda. Mama yake akija kutoka kanisani na baba yake, yani anamuao, asante mwanangu, anampenda yule mtoto kwa sababu ana roho ya kujituma. Ndivyo hivyo. Apewe sifa baba yetu Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.